Shisha oh la la, hola oh la la, shisha oh la la, hola oh la la, shisha oh la la, hola oh la la, shisha oh la la, hola.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile.
Ona jamzi ya gembe kukicha makeo bagabaga. Ona ne bagabaga tiende kakototi wachingije tiende kakototi wachingije.
Dada.
Salama vipi?
Salama. Dada, kuna kitu nataka nikwambie
Kitu gani?
kuhusu Nyanzala.
Kafanyaje?
Si unakumbuka mume wake alikubali wanao wale tunda?
Nyanzala si ndo kakataa?
Sasa dada, kuna dawa hivi fulani tukatafute tumpe Nyanzala anywe alale. Akishalala tu tunachukua wanao tunawapeleka kwa yule mwanaume wake, wanaenda kula tunda, tunaondoka zetu mjini.
Katika vitu vya pointi ulivyoongea mdogo wangu ni hicho, nilijua utanitelekeza hapa kijijini.
Siwezi kukutekeleza.
Haya majani yenyewe unayajua kwani?
He, yale majani yanaitwa mtapula.
Mtapula. Mbona nayajua yale?
Hayo hayo dada.
Sasa twende, tusichelewe.
Tukayatafute.
Adhabu za twende, mimi najua yanapokaa. Umesema la maana kweli, nichukue pera langu.
Ndio nini sasa? Umekosa kazi ya kufanya? Yaani mchana wote huu namjua wote huu. Unakaza kuhangaika hangaika hapa.
Afadhali nimewaona. Maana nilikuwa nawatafuta sana.
Kumbe. Haya. Ndio shatuona sasa.
Kwanza nilikuwa na shida na kile kibuyu.
Kibuyu gani ambacho unakizungumzia?
Kile anachotembeaga nacho yule rafiki yako.
Sasa kumbe kibuyu atembeaga nacho yule mwenzangu. Sasa mimi hapa na kibuyu.
Usijifanye kama wewe.
Usinitishe.
Uniwazi hata kidogo.
Eh? Ananitisha? Nisikilize. Nguvu yako uliyokuwa nayo ni ndogo sana.
Hamniwezi hata kidogo.
Yaani wewe nguvu zako wewe ni za kitoto. Uwezo wako wewe sio kupambana na mimi. Uwezo wako wewe wa kupambana na huyu mke wangu.
Huyu ni mtoto mdogo sana.
Ah? Mtoto huyu? Huyu ni mtoto? Mke wangu, naomba nitengenezee mtu. Mpe kile kitu kile, nguvu kulukundu.
Nani anataka utumwa huu tena kijijini? Mere, angalia majani yenyewe ndio haya hapa.
Kweli majani yenyewe ndio haya haya hapa majani.
Hamniwezi.
Kula kitu hicho.
Hamniwezi hata kidogo. Hamniwezi bado. Alafu bado na wewe.
Acha!
Chuma cheusi hicho. Nilikwambia nguvu zako ni habari za kitoto. Sasa ikiwa kama mke wangu amekuweza, mimi ungeniweza wewe? Sasa nisikilize. Una mambo hayo mawili. Uchague moja. Kuwa mfuasi wangu au nikumalize.
Dadi Baleke. Vipi? Vipi mkuu? Vipi mkuu? Leo wameniweza.
Vipi?
Wameniweza.
Ndio vipi?
Wamenipiga tu leo. Vipi? Zile iko wapi?
Ameenda kufuatilia wale watu.
Na wewe mbona hujaenda wakati niliwaagiza watu wawili? Basi sawa. Hebu tufanye turudi kilingeni.
Sawa.
Shisha oh la la, oh la oh la la, shisha oh la la, oh la oh la la, shisha oh la la, oh la oh la la, shisha oh la la, oh la oh la la. Shisha oh la la, oh la oh la la, shisha oh la la.
Mdogo wangu, inaonekana wachawi bado wanatufuatilia.
Yaani dada wanatufuatilia, lakini dada, iwe isiwe, lazima tutafute yale majani tuondoke tu mjini, maana huku hizi adhabu zimetuchosha, zimetuchosha kabisa.
Kitu gani kwanza kile kilichojitokeza?
Dada, hata sijui.
Hebu tupumzike kwanza alafu tuende. Tupitie njia hiyo.
Tupite huku tuondoke.
Ndiyo mkuu, nakusikiliza mkuu.
Nimekuita hapa nikutambulishe, namtambulisha atakayechukua nafasi ya Nyangaule. Mimi sipendi mtu mzembe mzembe. Napenda nikukutuma kazi zangu ufanye kwa weledi mkuu. Umenielewa? Kazi zangu nataka ufanye kwa weledi mkubwa. Sawa?
Sijawahi kufeli hata siku moja. Naitwa Kibiti mimi. Naitwa Kibiti mama. Sijawahi kufeli hata siku moja. Kazi zako nitafanya kwa weledi vizuri kabisa mama. Pele limepata mkunaji. Ndiyo mkuu.
Sawa. Sasa nataka nikuonyesha advertise ya adhabu nitakayokupatia endapo utakosea.
Imeingia hiyo. Kweli. Kweli mkuu.
Nadhani utakuwa umeelewa kuwa mimi ni mtu wa design gani na nina nguvu kiasi gani.
Sasa mkuu, na mimi nikuonyeshe. Nikuonyeshe Super 4G, Super 4G, Super 4G. Kula chuma hicho.
Uko vizuri kijana, uko vizuri, uko vizuri, uko vizuri, uko vizuri. Sasa hiyo ni adhabu ndogo sana nilokuonyesha ya hichi kidole kidogo. Kuna hili dole la kati nililompia mwenzio adhabu na kuna kidole kingine. Ndipo utakosea, ndipo utakapojua mimi ni nani na nina nguvu kiasi gani.
Nyama, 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 nyama.
Kuvunja nazi njia panda wanaokesha kwa waganga kuvunja nazi kwa waganga wanaokesha kwa waganga yaloanza yote ya mase, yaloanza yote ya mase, kuvunja nazi kwa waganga wanaokesha kwa waganga.
Mwone mtoto wa mkuu amekaa pale analia.
Sijui mtoto wa nini?
Kwani wewe hujui?
Sijui. Hebu nipe ubuyu.
Twende tukamwangalie ujue.
Ah, Chaudele mtoto wa mkuu. Chaudele, nini shida? Mbona unalia?
Shangazi, mimi sitaki.
Kwa nini hutaki? Hautaki nini?
Mama anataka kunishirikisha kuna chama chake cha uchawi. Na isitoshe kuna kazi amenipa.
Kazi gani?
Anataka nimuue rafiki yangu.
Basi mwanangu, nyamaza usilie. Mimi nitaongea na mama yako, wewe nenda nyumbani.
Sawa shangazi.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile. Kukuja na njia panda ya masile, ana mapenzi ya uganga ya masile, wanaoganga na baba ya masile, wanaotoka na mama ya masile.
Chiko na Chimbuli, nimewaita, nataka niwatume mkamtafute binti yangu Chaudele na mumlete hapa. Endapo mtashindwa, nitawapa adhabu, na adhabu yenyewe ni adhabu ya kidole. Tumeelewana? Nendeni mkamlete mwanangu hapa.
Sawa mkuu.
Nendeni.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile. Kukuja na njia panda ya masile, ana mapenzi ya uganga ya masile, wanaoganga na baba ya masile, wanaotoka na mama ya masile.
Chao. Vipi rafiki yangu, mbona umekaa peke yako?
Hamna. Hamna. Ndugu yangu ameenda tu hapo mara moja. Ila atarudi.
Ah, ndio ukae peke yako hapa?
Ah ah. Atarudi, atakuja, nimekaa tu namsubiri.
Alafu mbona dada yako simuoni?
Ni story ndefu sana. Dadangu muoni kwa sababu aliambiwa akila tunda na mtu, yaani mwanaume atapata nguvu kubwa, nguvu kubwa sana. Yaani kila kitu atakuwa anakifanya bila kizuizi chochote. Ndio hivyo.
Wewe usiniambie.
Hata wewe mwenyewe ukitaka tu kula tunda unaweza, ila hilo tunda linatokana kivipi ukifanya mapenzi na mwanaume.
Hilo tunda linapatikana wapi?
Tunda linapatikana ukimpata mwanaume ukifanya naye mapenzi, ndio hivyo unakuwa na nguvu.
Chaude. Tumeagizwa na mkuu tukurudishe nyumbani.
Sitaki kwenda huko kwa mama.
Ah.
Niache. Niache.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile. Kukuja na njia panda ya masile, ana mapenzi ya uganga ya masile, wanaoganga na baba ya masile, wanaotoka na mama ya masile.
Habari yako mkuu? Mbaya. Sema.
Mkuu, naona unapoteza muda.
Hapana, sipotezi muda. Namfikiria mwanangu Chaudele. Chaudele wangu. Sijui hata yuko wapi.
Tumemwona kule milimani.
Unasema?
Yaliyoanza.